Samir,
Yeah.
kuna kitu kinaitwa tuzo, sio? Tunataka tufahamu hasa kwenye muziki una tuzo ngapi za ndani ya nchi lakini pia hata nje ya nchi mpaka sasa hivi toka umeanza kufanya muziki wa Bongo Flava?
Kwa tuzo kwa kweli sina tuzo yoyote. Yeah. Mimi na tuzo tu kutoka mtaani kwa mashabiki kama hivyo.
Na ndo kimbio lenu hilo.
Ndio tuzo zangu zinatoka huko tu.
Yaani hiyo msipofanya vizuri huko mnakimbia sasa mashabiki washanipa tuzo.
Yeah, kwa hiyo yani sina zile tuzo ambazo maybe sijawekwa kwenye category yoyote.
Lakini
Sidhani kama, nadhani mwanamuziki kuingia kwenye tuzo ni mpaka system yenyewe ya tuzo ikuingize kwenye category, si ndivyo?
Azizi, wewe ndo unaomba kushiriki.
Si ndivyo? Au mimi ndio naomba kushiriki?
Wewe unaomba kushiriki, kuna ambazo wewe unaomba kushiriki, kuna ambazo wao na kuweka moja kwa moja, yes.
Wanatakiwa watushirikishe. Yes, kwa hiyo sitaki kushiriki wala sijawahi kushirikishwa, kwa hiyo
Na wala hufuatilii hizo no.
mimi naona sifuatiliagi sana, sifuatilii kozi, yani sifuatilii, lakini naamini wangeshirikisha kwenye kategori zozote za tuzo kwenye swala la muziki, unajua mwandishi bora, labda mwimbaji bora, si mtu ambaye nastahili. Kwa nilishastahili muda mrefu sana sana.
Unaamini wewe ni mwandishi bora kweli kwenye muziki kibongo bongo?
Yaani ukisikiza muziki wangu unakuta ni muziki ambao natumia, yani natumia akili na mashairi yenye kufikirika na yenye kutengeneza jamii katika maadili mazuri na yenye kufurahisha jamii pia. Kwa hiyo napaswa nastahili sana. Ukitaka ujue, sikiza muziki wangu. Yaani sikiza tu nyimbo zangu ndio utaona yeah. Sasa unajua Bongo imekuwa ni nchi fulani ambayo yani kila mtu na mpango wake, yani watu wakiishia jambo lao na dili wenyewe tu. Unajua Tanzania imekuwa nchi fulani hivi katika swala la at least sasa hivi, ndio sasa hivi at least sasa hivi nashukuru marais ambao wameingia wanatushika mkono na wanaanza kutupeleka kwenye utaratibu mzuri sasa. Lakini hapo nyuma unajua Bongo muziki ulikuwa una mtu anajiuya anaimba kule, yule anaimba kule. Mtakutana siku yoyote, unajua ile mpango wote wa muziki, basi kuna watu fulani wakiwa na mpango wao wa muziki, watachagua watu wao, watafanya nao hivi na hivi, wamemaliza. Yaani ilikuwa sio utaratibu mzuri.
Hivyo tu.
Lakini sasa hivi at least tunaenda sawa, tunaweza kukaa sehemu nzuri ambayo wasanii sisi tunaweza kukaa, tunasema kwenda kusema jambo, tunasema ya kwenda kulalamika na tukasaidiwa, tunakopeshwa, tunafanyaje.
Okay.
Ingawa bado sijapata mkopo kwa, lakini na tegemea napambana nipate mkopo na mimi pia ili survive.
Ah, Samir, mbona kwa Makti kule fomu yako ipo kule kwa Makti?
Basi nitaifuata nione. Yaani kama naweza kukopeshwa nikopeshwe. Sijajua kama tunakopeshwa wasanii wote au baadhi ya wasanii.
Si wasanii, just wewe wasanii ambao wanakopesha.
Basi tena kupata mkopo wangu ijaliwa inshallah. Nataka kuomba maana nahitaji pia.
Uzuri. Okay.
Yes.
Jambo la heri, na ukiwa unafanya hilo swala sababu utakuja mjini, basi fanya mimi nikusindikize pia.
Yeah. Basi itakuwa vizuri. Kama kuna taratibu zozote ambazo unahisi nikipita tutapata kwa harakati sawa, itakuwa vizuri pia kama wewe upo pale.
Poa sana, lakini tunafahamu kuhusu tuzo za Tanzania ambazo zinatolewa kwenye muziki wetu.
Yeah.
Unafahamu hizo tuzo, sio? Na kunakuwa kumetolewa mara nyingi sana, zilianzishwa then zikafa, baada ya muda tena zikarudishwa.
Nafahamu. Yes. Yeah.
Sasa hivi pia serikali na mkono wake mkubwa sana mle ndani, hata tuseme mrefu, kwamba imeingia kuweka mizizi yake, sio?
Yeah.
Wewe hapo kama ulipo sasa hivi, kuna vitu ambavyo umeshaviona kwenye tuzo haviko sawa na kuna vitu ambavyo unaona kwenye tuzo ni sawa. Ukiwa bado ni msanii ambaye unaendelea kufanya kazi za sanaa na unategemea pia wadogo zako wengine wanafanya ama kaka zako ambao walikuwepo mpaka sasa bado wapo wanafanya, lakini unapenda ama ungetamani kuona zile tuzo zimeboreshwa.
Yeah.
Unadhani nini hasa kiwekwe kwenye zile tuzo ili kusudi ziweze kudeserve hiyo sehemu ambayo itapunguza ulalamishi kwa washiriki?
Mimi naona cha kikubwa cha msingi cha kwanza kwa upande wa wasanii sisi, nadhani waandaji wa tuzo wangekuwa wapatie taarifa wasanii kwa kuna taratibu fulani wa tuzo zinaandaliwa, kila msanii awe amefahamu.
Okay.
Yes, kama ni kushiriki msanii basi ataona okay, naenda kushiriki. Yaani vitu viwe wazi zaidi. Hata juzi hapa niona Chino pia alikuwa akiongelea hilo swala, ni kwamba taarifa hakujua, hakuwa anajua kama kuna tuzo zinafanyaje, zinaandaliwa, watu wanawania. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri taratibu ziandaliwe tu kwenye sekta hiyo pia.
Okay.
Yaani kwenye kile ambacho wanahisi ni namna nzuri ya kumweka msanii sawa kufahamu kuhusu tuzo au kushiriki kwa urahisi zaidi. Maana wanaweka hizo tuzo kwa ajili yetu sisi wasanii.
Yes.
Nadhani wametuweka tu kitu ni taratibu nzuri za kutujenga, kutukuza, kutuongeza, kuongeza chachu na watu kufanya kazi vizuri zaidi kwa ukubwa, umeelewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo wapambanie hilo swala likae vizuri zaidi.
Okay.
Yeah. Sababu hata mimi pia natamani kushiriki hizo tuzo, lakini sasa naona kama ni kitu ambacho sijashirikishwa labda kinamna fulani, kinamna moja ama nyingine.
Unaelewa? Lakini nikiona kabisa hii ni yetu sasa sote, basi natamani kushiriki pia, kwa sababu naamini naweza nikashinda katika category fulani, umeelewa?
Mm.
Vitu kama hivyo.
Safi. Sasa hivi uko na project zipi, Samir?
Sasa hivi nimeandaa project nyingi na nyimbo kali nyingi za kisasa za leo nimeandaa kwa kurekodi tayari, na niko mbioni kuona nitatoa vipi, nitatoaje, nyingine nitashuti vipi, kwa niko mimi mwenyewe na kwa sasa sina mtaji wa kufanya kupush muziki wangu ipasavyo inavyotakiwa.
Mm. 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 Tuna biashara ya mchele, mashamba ya mpunga analipa sana mzee.
Unajua biashara kama unavyofahamu, kuna siku inakuinua, kuna siku unaanguka.
Una mpango. Ah.
Unafahamu business ni business tu.
Mm.
Kuna muda anakupa faida kwa kiasi fulani, na mwingine anakunyima faida kwa kiasi fulani.
Mm.
Unaelewa? Lakini je, kwenye swala la muziki, mimi hazina yangu ni kipaji ambacho tayari ninacho.
Mm.
Unaelewa? Kwa wawekezaji katika muziki wapo. Ingekuwa hakuna ningesema sasa nitafanyaje, nifanyaje, niuze nini, nikope wapi, nifanyaje?
Mm.
Unafahamu?
Mm.
But kipaji nilicho nacho mimi naamini hakitaji lazima niwe na kipaji changu nilicho nacho na tena nitafute pesa sehemu yoyote nipate ili kwa ajili ya muziki wangu.
Okay.
But mimi naamini kuna watu ambao wanaona Samiri uwezo wangu.
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Ambao wanaweza ka invest kwenye muziki wangu na ikawa biashara kubwa na faida yangu pia ikapatikana.
Okay.
Yes.
Poa sana aisee. Vingi tumepiga story kuhusu muziki wangu na wako, na kwa maana nikisema wangu na wako, wangu mimi nawawakilisha wale wasanii wengine ambao hawako mbele yako hapa, kuzungumzia sanaa ya Tanzania.
Yeah. Yeah.
Kumekuwa na vitu vingi sana. Mfano wakati wewe unafanya hiyo ukipenda, walikuwepo wakina Samiri wengi, pesa nyingi sana zilipigwa ama zilipotea, hazikuja kwako, right?
Yeah. Ndio. Yeah. Yeah.
Ushawahi kudhulumiwa na promoters?
Promoters ilikuwa ni tabia yao. Unafahamu kuna unajua kicha mimi Samiri, wasanii wengi washadhulumiwa na promoters.
Mm.
Unafahamu kuna zile promoter, bwana andaa show, njoo tupige show. Bwana mtonyo wangu uko wapi bwana? Labda nakutumia kiasi fulani kidogo. Au ukifika tu tunakupa hela yako. Ukifika pale kwenye show promoter anaanza kuset.
Mm.
Sasa tulia, unajua usiwe na wasiwasi kabisa, tulia. Unataka nini upatiwe?
Kwanza ni kunywa bia hizi kwanza.
Hela yako tu ipo. Haina shida, tumia hicho unafanya nini unajua zile.
Alafu kuna mademu wanakuzimia kinyama mwanangu.
Anakuset. Ehe. Baada ya hapo shehe, ukishapiga show umemaliza.
Mm.
Yule jamaa una naye tena. Hapo ndo ushadhulumiwa.
Yeah, okay.
Na kuna show pia nilienda kufanya, tukasema tufanye asilimia na jamaa. Tukapiga show, mimi nilikuwa peke yangu nienda mwenyewe tu.
Mm.
Lakini nikasema tunaaminiana, hao ni watu tu, watafutaji kama mimi mfanya biashara.
Mm.
Kwamba sasa sometimes imani yako au roho yako safi wewe si sawa na mtu mwingine.
Mm.
Nipiga show tukajaza watu kibao mzee. Baadaye nilitoa hiyo pesa ise. Niliumia sana.
Ukaa chini unataka kulia.
Niliumia sana yani. Nililia kabisa, sio kule nililia sana.
Unalia sana.
Nikasema da, sasa inakuwaje hii? Kumbe sometimes pia huruma zetu na namna gani ambavyo unaweza kufanya jambo kwa mtu inakuwa pia maumivu tu unajipatia.
Mm.
Lakini nikasema ni aina tu ya mtu. Kuna watu wako sahihi tu ukiacha yeye, maana unajua sio watu wote ni wabaya.
Mm.
Watu wazuri bado wapo pia.
Sawa sawa.
Yes, kwa changamoto tunazokutana nazo kwa promoters ni hizo. Kwa sasa hivi promoters ananiambia siku na show, si na hivi atia hela hapa tufanye show.
Mm.
Hela yangu shilingi ngapi? Kiasi fulani advance unatoa au unatoa advance au unakutumia kiasi fulani.
Mm.
Ukifika kabla ya show, basi nikifika kabla ya PA, kabla chochote, ni pesa yangu na tunaingia katika show.
Mm.
Bila hivyo hamna show. Kwa sababu wanatuibia sana ma promoters.
Okay. Noma sana. Poa sana. Pamoja na hayo pia una kumbukumbu ya tukio gani baya kwenye muziki ambalo liliwahi kukutokea?
Tukibaki kwenye muziki wangu mimi nilishindana mashindano ya kipaji ya waimbaji muda mrefu wakati naanza muziki, kabla sijatoa wimbo wangu wa kwanza.
Mm.
Ile category ilikuwa mshindi wa kuimba anapewa baiskeli mpya, mshindi wa kucheza dance anapewa simu ya dole.
Eh.
Mimi nikapambana nikashinda, nikawa mshindi wa kwanza wa kuimba. Cha ajabu matokeo yakabadilishwa, mimi mshindi wa kwanza wa kuimba nitachukua simu dole nikapewa, na mshindi wa kudansi apewe baiskeli.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kiliniuma wakati nyumbani nimetoka nilishahidi baba nitakuletea baiskeli, tena kushinda leo. Na kweli nimeshinda mshindi wa kwanza, nikabadilishiwa zawadi. Kwa nafikiri ilikuwa tu ni michongo fans, unajua mjini hapa. Ilikuwa kujuana, leo tunamjua huyu, hatumjui na tukaa.
Mm. Hatukujui. Na tukio gani jingine zuri ambalo huwezi ukalisahau pia?
Tukio zuri ambalo siwezi kusahau ni kwanza kusikia wimbo wangu ukichezwa kwa media.
Mm.
Yes, kitu cha kwanza natoa muziki wangu sasa wa first time ile ukipenda. Naisikia kwa masikio yangu ikipigwa RFA radio, ikipigwa Kiss FM, ikipigwa Clouds FM, ikipigwa TBC FM, ikipigwa hapo naisikia kwa masikio yangu Samir. Vijana anazungumzia hizi new brand kutoka kwa Samir, wapi unajua vitu kama hivyo.
Mm.
Yaani naongea kuhusu mimi alafu nyimbo yangu inapigwa na watu wana appreciate. Ni kitu ambacho kilinifanya nikasema yes, sasa nafikia pale ambapo nataka kufika.
Okay, ukitoa muziki ni biashara gani nyingine ambayo sasa hivi unafanya ili kupush maisha?
Mimi napush maisha kwenye, hapana, ndoa sina uwezo huo na si ndoto zangu kuwa na wanawake wengi.
Sababu umesema wanawake wawili wewe. Vipi familia?
Si ndoto zangu. Yaani mimi niko poa tu na majukumu yangu mengine. Yes, lakini mimi napenda,
Si ndoto yako kuwa na mke ama wake au vipi yani?
yaani ndoto yangu sio kuwa na wake.
Ah, okay. Sasa
And then pia mimi ni mtu fulani ambaye napenda kuzungumzia sana muziki wangu. Kwa sababu mashabiki au wa Tanzania au dunia yamenijua kwa kuwa naimba tu. Hawajanijua kwamba Samir ni mtu fulani ana mahusiano haya na haya na haya. Hawajajua Samir ni mtu fulani ana wazazi au hana.
Na tunajua ukitendwa ndo unaandika mingoma mikali.
Hawajajua, hamjui zaidi mimi mpaka niseme.
Ah, sasa tunajua sasa mimi nilikuwa nakuambia hapa wewe mbona hivi?
Hiyo mimi nasema mimi nizungumzie tu muziki wangu kwa ufasaha, kwa namna, kwa upana mrefu kuhusu muziki sana kuliko majukumu ya kifamilia.
Eh? Unajua kuna mchizi sasa hivi amekaa sehemu anasema hebu mke wa Samiri ampige tukio Samiri kusudi aandike ngoma moja hapa liende tumuone Samiri yule anarudi.
Hapana, unajua muziki inakujaga tu bana.
Ndio.
Inakujaga.
Lakini pia uliwezaje kwa time ile uliwezaje kufika mziki, kufikisha sehemu mziki bila kutumia social media? Yaani hizi digital platform zilikuwepo lakini kwetu sisi zilikuwa hazifanyi kazi hivyo.
Kama sasa.
Lakini watu mziki ulikuwa unafika sehemu hata ukipita tu ukisemwa yule ni Samir au yule ni fulani, yani shangwe na heshima anayopewa sio wasanii wa sasa wanavyoheshimiwa.
Mimi niseme kwa kipindi kile ambacho naanza muziki au wakati ambao natoa wimbo wangu Ukipenda, ilikuwa Tanzania ni miongoni mwa nchi ambayo imesimamia kwenye ukweli kwenye upande wa sanaa. Umeelewa? Kwamba ni msanii, unaimba vizuri, unaandika vizuri, unapata nafasi. Kwa hiyo ule wakati ulikuwa ni wakati wa kipaji chako sahihi. Yaani kama hauna kipaji kwa wakati ule, hauna uwezo wa kuandika kweli mashairi makali. Umeelewa? Hauna uwezo kweli kutengeneza melody kali, hauwezi kupata nafasi. Kwa hiyo watu walikuwa wapo kwenye ukweli. Umeelewa? Kwa kipindi kile ilikuwa ili upate nafasi, ili utoboe, ilikuwa lazima uwe mwanamuziki ambaye unatengeneza kweli, unaandika na kweli unatengeneza melody na kweli una vocal na sound kweli, huu ni muziki, ni test kabisa bongo flavor, watu wanakupa nafasi.
Okay.
Kwa cha kwanza kilikuwa ni hicho, upate nafasi ilikuwa ni kwa ajili hiyo. Yes.
Una mpango wa kufanya mapiano kwenye hizi project zako ambazo zinakuja sasa hivi?
Mapiano nitafanya kwa sababu mimi mwanamuziki na nastahili kuimba kila aina ya muziki the way mashabiki wanahitaji aina ya huu muziki, kwa kuwaburudisha tu. Na sio kila muziki tu kwa ajili ya kuelimisha kufanyaje, no. Watu wanataka wapate tu muziki, wapate taste nzuri, wa enjoy. Kwa hiyo ni kitu ambacho naweza kufanya, na kama una muziki nitafanya, kwa sababu mapiano ni muziki pia, ila tu inategemea ndani niimbe tu kitu kizuri, ni sio lazima nitukane, sio lazima nini. Yeah, ndio vitu kama hivyo mimi napenda kufanya hivyo.
Kwamba mziki sio lazima uelimishe tu.
Sio lazima uelimishe tu.
Na ukisema hivyo mimi nakukubalia Samir kwa sababu sijawahi kusikia ngoma yako yoyote nje na mapenzi.
Yeah. Yes.
Labda kama ipo niambie leo. Ngoma yako ambayo haihusiani na mapenzi.
Niliandika tu lakini sikutoaga. Niliandika lakini sikutoaga kwa sababu mapenzi bwana ndio yame.
Wewe ndo umejiweka huko. Yaani Samir ukimzungumzia unazungumzia mapenzi tu.
Na wasanii wengi wote tuseme.
Ah, mimi naongea na Samir.
Okay, Samir sawa, yeah.
Tuachane na wasanii wengine. Mimi naongea na Samir.
Yeah, mimi nyimbo zangu nyingi za mapenzi na yes, na uzuri pia naimba vizuri na dadavua na nafanya msikilizaji pia na enjoy.
Okay. Nikiongea na Samir naongelea mapenzi, sio? Na anapenda
Ukisikiza ngoma zangu Samir za mapenzi unaona za mapenzi, lakini sio mapenzi yale ya kawaida ya juu juu, unakuta mapenzi kabisa inside kwamba jamaa amegusa kule sehemu ambayo
Okay. Mapenzi ya juujuu yanakuaje Samir? Mapenzi ya juujuu yako vipi?
nazungumzia namna ambavyo nadadavua na kingine pia najua mapenzi pia ni kitu kizuri pia ambacho ninacho kingine.
Unamaanisha nini? Na unakipenda pia.
Sasa kama kitu nakiweza utakosea.
Ah, unakipenda. No, kuna kuweza na kupenda. Na unakipenda pia.
Yaani najua mapenzi kuyaimba.
Na una Mbona toka kokote bro?
Yeah, ndio vitu kama hivyo.
Poa sana. Sasa Time yetu inatukata mkono kinoma. Kumbuka hii ni Bongo Project na hapa ni GM Hoteli Morogoro mjini. Unaweza ukafika hapa kwa huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja na chakula, malazi pamoja na sehemu ya kupumzika ama mikutano. Kama una miadi na mtu na mnataka kuzungumza, kuna sehemu safi kwa ajili ya huduma hizo na gharama zao ni bei nafuu kabisa. Kwa hiyo unaweza ukafika hapa ama ukacheck kwenye mitandao ya kijamii pia ni GM Hoteli, na unaweza ukafanya kubook huko alafu mambo mengine yakaendelea. Lakini usisahau kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Bongo Project. Vile vile njoo kwenye mitandao ya kijamii ni bongo_project, halafu pia kunipata mimi binafsi ni andika tu Instagram bavuga_jr. Unaweza ukashare na sisi chochote kile, lakini usisahau kuingia kwenye website yetu ambayo ni www.bongoproject.org, alafu utaweza kupata story nyingi kutoka kwa wasanii na muziki wa hapa nyumbani Tanzania. Katika kumalizia, dakika zimebaki chache sana brother.
Yeah.
Umekuwa ni mkubwa sana kwenye game kiasi kwamba umepitia vitu vingi na unaweza ukawaambia pia wadogo zako ambao walicheck kama icon ya muziki kwa kipindi fulani, lakini pia bado wanakufuatilia. Unajua uzuri wa kujua ni kwamba watu wanaweza kaendelea kujifunza kupitia wewe muda wote, uwe uko kwenye peak, uwe umetoka, watu wataendelea kujifunza kupitia legacy yako ambayo umeiacha. Una kipi cha kuambia wadogo zako kuhusiana na game hii ya muziki hususan huu wa Bongo Flava?
Kikubwa zaidi ni kwamba kutokata tamaa kwenye kile ambacho unafanya na kile ambacho unategemea ndoto yako kuwa. Kwa hiyo usikate tamaa kwenye kile ambacho unafanya, utafikia tu ambapo unahitaji kuwa. Juhudi, kujituma, kutokata tamaa pia na uvumilivu. Lakini pia hakikisha kwamba unaandika nyimbo. Kama ni mwanamuziki basi tengeneza nyimbo ambazo unahisi kabisa zinaingia kwenye ushindani wa nyimbo ambazo unazisikia ambazo zinafanya vizuri. Unajua wasanii tuko wengi na wasanii wako wengi, ni kila siku wanazaliwa. Ili kuendelea kubaki pale ni kuendana na soko linavyohitaji, kuandika kitu ambacho kitafanana na nyimbo ambazo zinafanya vizuri wakati huo. Hiko ndio kitu pekee ambacho kitakufanya ushinde. Wawezeshaji bado wapo na wanahitaji watu pia. Yes.
Okay, Samir, umekuwepo kwa muda huo vipi? Una watu ambao umeshawanyanyua kimuziki ambao unawaamini, yani unawaleta waonekane kwenye taswira ya muziki wa Bongo Flava?
Najitahidi pia sana na nimekuwa mtu fulani ambaye nimekuwa msanii ambaye najitoa sana kwa wasanii ambao wanaanza. Yes, nafanya nao wimbo na kuwajaribu kuwashauri kimawazo watatokaje walipo kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo ni mshiriki mkubwa na mzuri wa wasanii ambao wanaanza pia, kwa nawashika mkono na wasupport pia.
Okay. Safi. Ishu katika kumalizia nataka nifahamu tu ngoma zako tano unazozikubali kwa sasa.
Mimi nakubali, napenda muziki wangu wote, kwa sababu muziki wangu wote ni mzuri, lakini kama shabiki ambavyo wanaweza kapenda nyimbo yangu moja ikamvutia zaidi kuliko nyingine, ndivyo mimi pia ni binadamu naweza nikapenda nyimbo yangu fulani kuizidi nyimbo nyingine. Napenda wimbo wangu unaitwa Ukipenda.
Sio lazima ziwe zako. Sio lazima ziwe zako.
Yes.
Yaani kwa sasa ngoma zipi tano unazozikubali?
Yeah, okay.
Just mention tu.
Sasa hivi
Yaani ngoma fulani, ngoma fulani, ngoma fulani, just it.
nyimbo yangu ambayo naikubali kwa sasa inaitwa Nawe Tu, Samir ni fan of music.
Ya nani?
Sababu mwenyewe pia najikubali.
Okay, ya kwanza, ya pili.
Nyimbo ya pili, nyimbo ya pili bana
Usione noma, wewe ongea, sio za kugoogle bro.
naikubali da ile dada si ni da ya nani ya Nandi.
I know. Dada ya Nandi, da inaitwa da, ile ilikuwa na Akiba, so okay, au da remix hiyo na okay, yeah, nyingine
Inaitwa dada, inaitwa da, yes. Yeah. Yeah, kitu kama hicho. Yeah, nyimbo yangu ya tatu naikubali nyimbo ya Alikiba inaitwa Utu.
inaitwaje? Utu. Okay, ya nne.
Nyimbo yangu ya nne inaitwa na nyimbo ya Vanilla mpya, ila kingine kidogo limenitoka.
Sawa, ya tano.
Umeelewa? Alafu nyimbo yangu ya tano ambayo naikubali. Nyimbo yangu ya tano ambayo naikubali.
Ya tano.
Ya tano ya Mbosso. Ile amepotea amefanyaje sijui.
Anatafutwa ile.
Anatafutwa Yeah.
Okay. Na kumalizia na hichi kitu. Mimi nataka nikuachie meza hii, utajua namna ya kuwafungia, lakini mashabiki wengi sana wameomba umalize kipindi kwa ngoma yako ya Sawa.
Sawa, okay.
Sawa, utawaambia. Lakini ambacho kiko hapa hivi. Hii ni segment ya mwisho ambayo inaitwa Mdondoshe. Hapa tunakuachia nafasi wewe msanii. Ungependekeza ni msanii gani mwingine wa Bongo Flava aweze kutoa kwenye meza ya Bongo Project kwa kipindi kinachofuata?
Aje Vanilla.
Vanilla tutamfuata. Tunataka hizo enzi za
Hapo kidogo nyuma tu huko tuanza, okay.
yes.
Hapo sasa hapo.
Hey.
Hapo sasa bana. Wasanii wako wengi sasa.
Yaani tunachotaka ukishampendekeza huyo mtu utupe story yake ndogo tu, kwa nini unataka yeye ndio ashuke kwenye meza hii ya Bongo Project.
Mimi bana Mtu bana story nayo ya kumhadithia kidogo. Maybe Alikiba.
Okay. Kwa nini Alikiba?
Kwa sababu Alikiba wakati mimi naanza muziki ni kama role model wangu, ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia. Kwa time muziki yangu mimi nilianza, wakati naanza muziki nilikuwa na wish kuwa mwimbaji mzuri, mwimbaji bora kama yeye yani.
Okay.
Yes, kwa nikija nyuma hapo naona kwa sasa hivi afuate tu yeye Alikiba.
Mwambie kwenye kamera hii kwamba bana Ali, Bongo Project inakuhitaji. Hii kamera ni yako bana.
Yo yo bro, Ali K for real, Alikiba King, au sio? Eh bana, Bongo Project inakuhitaji kwa kama vipi nini? Meet nao jamaa nini? Piga na interview bro, wewe ndo role model wangu, muziki wangu toka naanza nini. Kwa hiyo nimependekeza uwepo kwenye hii Bongo Project interviews.
Shukrani sana mtazamaji wa Bongo Project. Mimi ni Bavuga JR. Siku ya leo nikivuma kutoka GM Hotel hapa mjini Morogoro. Hapo unaweza kupata huduma mbalimbali ikiwa ni pamoja huduma ya malazi, chakula, pamoja na sehemu ya kupiga story kwa maana ya mikutano. Unaweza kuwasiliana nao, lakini pia utaingia kwenye digital platform zao kwa jina la GM Hotel Morogoro, halafu mtaweza kubook na kupata huduma kutoka kwao. Huduma zao ni nzuri na kwa gharama nafuu. Kumbuka kupita kwenye YouTube channel yetu ambao ni Bongo Project na kutazama video zetu lukuki ambazo tumekwisha kuziweka pale, lakini pia check vipindi ambavyo vingine vitakuja. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pale tutakapokuwa tukiweka video mpya. Upande wa social media pia fika huko, tufuate kwa jina moja tu ambalo ni bongo_project, halafu unaweza kutupa maoni yako, sisi na wewe tukashare kile ambacho kunacho. Lengo dhumuni moja tu, kuweza kuboresha kipindi hiki hususan kilicho base kwenye swala zima la burudani kwa nchi yetu ya Tanzania. Mimi ni Bavuga JR, mwenyeji wako leo hii ni Bwana Samir kutoka Moro Town, na kuacha naye akisema sawa, chao.
Nimekuzoea muda wote tuwe wote, usiende popote baby, sawa. Katika dunia huwezi pendwa na wote, na kuomba usichoke baby, sawa.
Baby sawa.
Zile siri za ndani
Sandani
usimwambie jirani
jirani
na maneno ya fulani yasikuvunje imani nikipata nikikosa sawa, mambo yamenyoka sawa, siku nimekwama sawa, we utanivumilia.
patata nkichosa sawa sawa sawa,
Nikipata nikikosa sawa, mambo yamenyoka mama, siku nimekwama sawa, we utanivumilia.
kichoka sawa, utanivumilia, asante.
Basi sawa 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 sawa, japo naweza ukapenda popote, mana moyo hauna shukurani mama, shukuru unanipenda, najua utoniachia lawama. Weza sema utopenda tena, ila kesho ukapenda tena, moyo hauna shukurani mama, nakuomba usiniache kesho, zile siri za ndani
Za ndani
usimwambie jirani na maneno ya fulani
ndani
yasikuvunje imani imani. Nikipata nikikosa sawa, mambo yamenyoka sawa, siku nimekwama sawa, we utanivumilia.
sawa,
Nikipata nikikosa sawa, mambo yamenyoka mama, ila siku nitakoma sawa, we utanivumilia.
utanyoka mama, nikikosa sawa, utanivumilia, asante.
Univumilie, univumilie, asante.